Committee was put up in place. An audit was done. The audit brought about 7.9 billion. And then at the last minute, when they were supposed to sign the audit report, that was the end of last week, the PS informed the employer people not to sign the audit report. She insisted still that it should be 624 million. And again, she communicated to the vice chancellors to give new figures. The vice chancellors, you see this CBA, when it has been agreed upon, we have a local implementation committee, which comprises of the unions reps and the management reps. They had worked on the figures across the 40 universities. So when they met last week again, they gave new dates from Saturday, Sunday, up to Monday. Actually, our representatives were in Machakos, not even burying Baba on Sunday. They did not participate in the Jamhuri on Monday. I mean the Mashujaa Day, because they were calculating what had been calculated again. And then on Monday, by evening, they confirmed the figures are now not even 7.9. Actually, the figures are 8.1 billion.
Wanakuja chuo kikuu wanataka wakutane na walimu wenye wako na mawazo ile inaitwa liberal. Kama umeenda shule, your reasoning should be at a certain level. You are bearing as a person. Hata wakikuona wanakuheshimu, wanaona huyu kweli ni profesa. Sasa imagine wamekuja shule, mnakutana na mwalimu, mwalimu ni mnyonge, mwalimu ana njaa, hajakula, mwalimu mavazi yake inaonyesha huyu hata afadhali huyo mwalimu wa primary. Fikiria unafika university unakutana na mwalimu profesa, na wakati unampata huko kwa vichochoro anakunywa uji, utaheshimu huyo mwalimu kweli?
Na kama Moi University tunasema tunaungana na wenzetu, tuko kwa strike full kwa sababu ya serikali yetu tukufu ambayo imekuwa ikituchezea kwa muda mrefu. Tumenegotiate CBA, badala ya kulipwa tunarudishwa tena kotini, tuanze tena kunegotiate ambayo haiwezekani. Na tumesema tunataka kunegotiate hii CBA ya 2025 2029 ndio tumalizane na huu mgomo wa mara kwa mara wa wahadhiri. So tunaomba serikali yetu tukufu ya kuwa elimu ndio msingi ya jamii, na bila elimu jamii haitakuwa na mahali ya kwenda. So tunataka wachukulie elimu kwa uzito, eh? Yaani ikifika mahali walimu ama wa university wanaitisha pesa zao, wapewe tu, kwa sababu si ati ni pesa tunaomba, ni zetu. Tulinegotiate na tukakubaliana, so tupewe hizo pesa. Tunadai 7.9 billion ambayo imekuwa na mshike mshike. Wanasema oh, mara tuliwalipa, mara tu kuwalipa. Hakuna siku utasema nililipa mtu na hauna thibitisho ya kuwa ulimlipa. Eh? So tumekuwa tumethibitisha ya kuwa tunadai serikali yetu tukufu, Ministry of Education, tunawadai 7.9. Si mtulipe tu watoto warudi shule.